Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli waagwa Chato. Marekani yathibitisha nia ya dhati kuimarisha uhusiano na NATO. Juhudi zinaendelea kutoa meli kubwa iliyokwama katika mfereji wa Suez, Misri. Haujambo, haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine ni mimi Mgawe, na kusiwe nami kwa dakika 30 za matangazo haya. Tunaungana na waandishi wetu wengine wa habari kwa habari zaidi kutoka maeneo mengine ulimwenguni. Tunaanza na taarifa kwamba mwili wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli umeagwa kijijini kwao Chato, tayari kwa mazishi yatakayofanyika kesho Ijumaa. Shughuli hiyo imefanyika katika uwanja wa michezo wa Magufuli na kuongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah. Mwanahabari wetu Idi West yuko Chato na hapa anatuarifu.
Shughuli ya kuaga mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli ndiyo ambayo imefanyika hii leo hapa katika uwanja wa mpira wa Magufuli Chato Geita. Ni shughuli ambayo imeongozwa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar ambaye ametaka mshikamano zaidi kwa Watanzania katika kipindi hiki taifa likielekea kupumzisha mwili wa hayati Dr. John Pombe Magufuli hapo kesho.
Tuendelee kushikamana sana katika kulijenga taifa letu. Tayari mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametuonesha njia. Ameliwacha taifa hili likiwa salama, ameliwacha taifa hili likiwa na heshima kubwa sana. Tuliona alitutoa kwenye uchumi wa chini na kutuweka katika uchumi wa kati kabla ya muda ambao umetabiriwa na wataalamu.
Kwa sehemu kubwa leo ilikuwa ni siku ya wananchi kutoa heshima zao za mwisho, ambapo wakazi wa Chato na mikoa ya jirani wameshiriki kwa wingi katika shughuli hii, huku vilio na simanzi vikitawala.
Ametuachia kujitambua ambako tulikuwa hatujitambui, kwamba Tanzania ni taifa lenye utajiri, ni taifa lenye uwezo kiuchumi ambao linaweza kujitegemea. Kwa hiyo ni alama kubwa ambayo naiona kwamba mheshimiwa ameiacha. Linalobaki ni sisi kuamua kuienzi.
Kwa hekima na busara na kazi aliyokuwa anaifanya yenye uadilifu, yenye upendo, yenye amani, yenye kumcha Bwana. Kwa hiyo kimetugusa sana.
Ameiheshimisha tiba asili kwa Watanzania wote kwa ujumla na kuwaeleza kinagaubaga faida ya tiba asili nchini na kuweza kuitumia bila uoga wala wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hivyo tutafata nyayo zake katika kumwenzi, kwanza kabisa kufanya yale yote mazuri, kuzioboresha tiba zetu ziwe katika mfumo wa kisasa.
Amekuwa ni mtenda haki, mtetezi wa wanyonge, amekuwa hakubali mtu aonewe, amekuwa ni mwepesi wa kuweza kuzuia kokote kunakoweza kutokea uonevu wowote ule.
Utendaji wa hayati Magufuli unaelezwa kuacha viwango ambavyo havina budi kuwa kipimo kwa wanaowania nafasi hizo.
Na nadhani hata miaka ijayo kila atakayekuwa anataka kukimbia kwenda kwenye urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa anatafakari ule utendaji wa Rais Magufuli. Anawaza hivi kweli nitafika pale alipofika yeye? Anawaza hivi kweli nitakuwa silali usiku na mchana natatua matatizo ya wananchi? Atakuwa anawaza mambo mengi. Kwa hiyo nasema pamoja na Dr. Magufuli kuondoka, lakini zawadi kubwa ambayo ametuachia ni kwamba sasa ameset kiwango cha urais wa Jamhuri ya Muungano kiasi kwamba yeyote yule anayekuja baada yake, baada ya miezi miwili mitatu, watu watakuwa wanajua huyu ndio ama sio.
Kwa mujibu wa ratiba iliyotolewa na serikali, maziko ya hayati Dr. John Pombe Magufuli yanataraji kufanyika kesho majira ya saa 10 jioni katika makaburi ya nyumbani kwao, umbali kama wa kilomita 1 kutoka eneo hili la uwanja wa Magufuli. Kutoka hapa Chato Geita, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Pole sana kwa wakazi wa Chato. Tutajaribu kumtafuta tena Idi Uwesu moja kwa moja kutoka Chato ili kutueleza zaidi yale yanayoendelea. Tuangalie taarifa hapa Marekani ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amethibitisha tena nia ya dhati ya Marekani kwa NATO wakati akitafuta kuimarisha uhusiano wa eneo la Atlantic. Alibaini hayo katika mkutano wa siku mbili uliofanyika wiki hii mjini Brussels ambako ulimalizika Jumatano. Mwandishi wa VOA Henry Ridgwell anaripoti kuwa ajenda pana ilijumuisha ongezeko la tishio linaloletwa na China. Hadija Riami anasimulia.
Miaka 4 iliyopita wakati wa utawala wa Rais wa Marekani Donald Trump uliita NATO imepitwa na wakati. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amewaambia washirika kuwa anataka tena kujenga uaminifu.
America is fully committed to NATO, including Article 5.
Blinken ameelezea vitisho vya kijeshi vinavyoukabili ushirika huo.
Beijing's military ambitions are growing by
Utashi wa kijeshi wa Beijing unazidi kukua kila mwaka, ukichanganya na uhalisia wa teknolojia ya kisasa.
Coupled with the realities of modern technology, the challenges that once seemed half a world away are no longer remote.
Changamoto ambazo ziliwahi kuonekana kwingineko hivi sasa kamwe haziko mbali nasi. Tunaliona hili katika uwezo mpya wa kijeshi na mikakati ya Russia imeendelea kuwa changamoto kwa washirika wetu na kudumaza utaratibu wa kanuni ambazo zitahakikisha usalama wetu wa pamoja.
We also see this in the new military capabilities and strategies Russia is developing to challenge our alliances and undermine the rules-based order that ensures our collective security.
Katibu mkuu wa NATO amefurahishwa na nia ya dhati ya Marekani na kuonya juu ya hatari ambazo zinaukabili ushirika huo.
Russia continues to deploy new
Tunaiona Russia inaendelea kupeleka silaha mpya na za nyuklia kudumaza udhabiti. Tunahitaji mikataba ambayo itahusisha zaidi silaha na mataifa kushughulikia mataifa kama vile China.
China kwa hakika inaleta changamoto mpya kwa NATO, anasema mchambuzi Simona Soare.
It's not about NATO moving into the Indo-Pacific, but rather being more aware and more prepared to tackle China's potential negative consequences of Chinese presence in Europe.
Sio kuhusu NATO kuingia katika Indo-Pacific, lakini pia kufahamu zaidi na kujitayarisha kukabiliana na uwezekano wa madhara mabaya ya uwepo wa China huko Ulaya.
And what this means is, of course, more awareness of foreign direct investment that could target potentially strategic technologies or critical infrastructure.
Hiyo ina maana kwa hakika uelevu zaidi wa uwekezaji wa moja kwa moja wa kigeni ambao unaweza kuwa lengo kwa mikakati ya teknolojia au miundombinu muhimu.
Waziri Blinken anasema Marekani bado inatarajia washirika wake wa Ulaya kukidhi malengo ya mikakati ya matumizi ya ulinzi. Amesema NATO lazima ijitoe kukabiliana na vitisho vinavyojitokeza ikiwemo habari potofu, mashambulizi ya kimtandao, mabadiliko ya hali ya hewa na janga la virusi vya korona. Ujumbe wa NATO nchini Afghanistan pia umezungumziwa huku wanajeshi wa Marekani wakipanga kuondoka huko ifikapo Mei Mosi kwa mujibu wa makubaliano ya amani yaliyotiwa saini na Taliban. Blinken amesema hali hiyo inafanyiwa tathmini. Licha ya maneno ya utulivu, kuna mivutano ya ndani huko NATO. Blinken ameusihi Uturuki kuacha mpango wake wa kutaka kununua mfumo wa ulinzi wa anga kutoka Russia S-400. Uturuki imesema makubaliano hayo yameshafanyika. Pia alielezea bayana upinzani wa Marekani kwa bomba la mafuta la Nord Stream 2 ambalo litapeleka gesi ya Russia moja kwa moja nchini Ujerumani. Licha ya matamshi makali kidogo dhidi ya China, Umoja wa Ulaya unakamilisha mkataba wa biashara na Beijing.
We know that our allies have complex relationships with China that won't always align perfectly.
Tunafahamu kwamba washirika wetu wana uhusiano usio wa kawaida na China ambao siku zote unaweza usiwe na mpangilio maalum, lakini tunahitaji kuangalia changamoto hizi pamoja.
But we need to navigate these challenges together. That means working with our allies to close the gaps in areas like technology.
Mkutano wa maafisa wa juu wa Umoja wa Ulaya uliofanyika Jumatano, Blinken alisema kuwa EU na Marekani ni washirika wa kwanza. Maneno yake yamefurahiwa sana, lakini wachambuzi wanasema mtihani ni kwa uhusiano mpya wa eneo la Atlantic ambao bado haujapatikana, wakati washirika wakikabiliwa na vitisho kutoka kila upande. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na tukitoka huko tuelekee katika habari nyingine ni kwamba mamlaka inayosimamia mfereji wa Suez Canal nchini Misri imesimamisha kwa muda usafiri wa meli hadi pale meli iliyokwama kwenye eneo hilo itakapoondolewa. Njia hiyo maarufu kama Suez Canal ndio yenye shughuli nyingi zaidi za usafiri wa meli duniani. Tangazo hilo limetolewa mapema leo baada ya shughuli ya kuvuta meli ya MV Ever Given kuchukua muda zaidi ya ilivyotarajiwa, huku ikisababisha msongamano mkubwa zaidi ya meli katika historia ya Suez Canal. Wamiliki wa meli hiyo iliyokwama kutoka Japan jana Jumanne, siku ya Jumanne waliomba msamaha kutokana na tatizo walilosababisha. Inasemekana kuwa takriban meli 150 zimesongamana kwenye eneo hilo linalounganisha bahari ya Mediterranean na Red Sea, ikiunganisha bara Ulaya na Asia. Inakisiwa kuwa asilimia 12 ya mizigo ya meli hupitishwa kwenye Suez Canal.
Ever Given ni meli yenye uwezo wa kubeba tani 200,000 na kiongozi anayesimamia shughuli za kuivuta amesema kwamba inaweza kuchukua wiki kadhaa kukamilisha shughuli hiyo. Ameongeza kusema kuwa huenda wakalazimika kuondoa baadhi ya makontena ili kupunguza uzito wake kabla ya kuivuta. Na tukitoka huko Misri tuangalie habari nyingine. Taarifa ya polisi nchini Somalia imesema watu wawili wamekufa na wengine watano wamejeruhiwa katika mashambulizi ya makombora yaliyolenga makao makuu ya Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika kwa walinda amani wa AMISOM walioko kwenye mji mkuu Mogadishu. Afisa wa polisi Abdi Yusuf katika eneo la jirani la Dhakinli amesema kwenye mji wa Mogadishu ameliambia shirika la habari la Anadolu leo kwamba mashambulizi kadhaa ya makombora yalipigwa kwenye makazi ya watu karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Adan Adde. Vyombo vya habari vya ndani vimesema kwamba baba mmoja na mwanaye mchanga ni miongoni mwa waathirika katika shambulizi hilo linalodaiwa kufanywa na kundi la Al-Shabaab lenye uhusiano na Al-Qaeda. Shambulizi lililenga kambi ya UN inayojulikana kama Halane inayohifadhi ujumbe wa wanadiplomasia wa nchi za Magharibi zikiwemo Uingereza na Marekani. Vyanzo vya habari katika eneo hilo ambavyo havikutaka kutambulishwa vimethibitisha makombora kutua ndani na kuzunguka uwanja wa ndege ambako kuna uwanja wa UN.
Mataifa jirani na Brazil na washirika wa biashara wanachukua hatua za kuzuia mawasiliano na taifa hilo kuu la Amerika Kusini pale idadi ya vifo vya wagonjwa wa COVID-19 vimepindukia 300,000. Mataifa hayo yanahofu kwamba maendeleo yaliyopatikana katika nchi zao kudhibiti ugonjwa huo yanaweza kurudi nyuma kutokana na wimbi la maambukizo kutoka Brazil. Wizara ya afya ya Brazil ilitangaza jana kwamba kuna zaidi ya watu 2,000 wanaofariki kila siku kutokana na COVID-19, na hapo Jumanne nchi hiyo imeripoti vifo 3,251 kwa mara ya kwanza kwa siku moja. Wataalamu na wachambuzi wa kisiasa wamesema Israel inakabiliwa na mzozo mkubwa wa kisiasa kuwahi kutokea katika muda wa miongo kadhaa kutokana na kutokuwepo na mshindi wa moja kwa moja katika uchaguzi wa bunge uliofanyika wiki hii. Kura zinaendelea kuhesabiwa hii leo baada ya uchaguzi wa bunge wa Jumanne, na si waziri mkuu Benjamin Netanyahu wala wale wanaotaka kumwondoa madarakani wenye viti vya kutosha kuunda serikali. Uchaguzi huo uliokuwa wa nne katika kipindi cha miaka miwili ulikuwa kwa sehemu kubwa ni sawa na kura ya maoni kuona ikiwa Netanyahu anaweza kutawala akiwa anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu. Lakini si kambi ya Netanyahu wala ya upinzani uliogawika zinazoweza kupata viti 61 katika bunge la viti 120 vinavyohitajika kuunda serikali. Mahakama ya juu ya Afrika Kusini imeanza hii leo kusikiliza ombi la dharura la kumtaka rais wa zamani Jacob Zuma kufungwa jela miaka miwili kwa kukaidi amri ya kutofika mbele ya kesi ya ulaji rushwa dhidi yake. Zuma alikaidi kufika mbele ya jopo lililoteuliwa na serikali kuchunguza utumiaji mbaya wa fedha za serikali chini ya utawala wake, akidai kwamba mwenyekiti wa jopo hilo, naibu jaji mkuu Raymond Zondo, ana uonevu dhidi yake. Wakili wa jopo hilo Tembeka Ngcukaitobi amesema mahakamani hii leo kwamba hatua ya Zuma kukaidi amri ya mahakama ni kitendo cha kusudi na madharau, na anafikiri inafikia kiwango cha kushambulia utawala wa sheria. Wakili huyo anasema kiongozi huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 78 ni lazima ahukumiwe kifungo cha jela. Na Waislamu wa kabila Uyghur huko China wanaoishi Uturuki wameandamana hii leo kulalamika dhidi ya mateso wanaopata wenzao huko Xinjiang, wakati waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi alikuwa anakutana kwa mazungumzo na mwenzake wa Uturuki Mevlut Cavusoglu mjini Ankara. Wakati huo huo, mjini Beijing, China imeanzisha kampeni kubwa ya matangazo dhidi ya makampuni makubwa ya nchi za magharibi zinazokosoa ukiukaji wa haki za binadamu katika jimbo la Xinjiang, ambapo wasanii wa China wanavunja uhusiano wao na kampuni ya Nike na H&M na kusitisha ushirikiano na kampuni wa Burberry. Karibu wa Uyghur milioni 1, wengi wao Waislamu, wamekuwa wanashikiliwa katika makambi jimboni Xinjiang kulingana na makundi ya kutetea haki za binadamu, ambapo maafisa wanatuhumiwa kuwafanyisha kazi kwa nguvu na wanawake kuwalazimisha kufunga njia za uzazi.
Usikose, ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za burudani. Hivi sasa basi tuangalie habari kwamba utafiti umeonyesha kuwa Afrika inashuhudia ongezeko la asilimia 30 ya maambukizi ya wimbi la pili la korona mwaka jana, lakini imetekeleza masharti machache ya umma ikilinganishwa na ilivyokuwa katika wimbi la kwanza. Utafiti uliochapishwa katika jarida la afya la Lancet umenukuu watafiti wakisema kuwa kulegezwa masharti ya korona kwa umma, kwa mfano kutokukaribiana na kufungwa kwa shughuli kama vile shule na marufuku ya safari, kunaweza kuwa kumechangia idadi kubwa ya vifo katika wimbi la pili. Utafiti huo umezingatia kesi za COVID-19, vifo, nafuu na vipimo vilivyochukuliwa kwa nchi wajumbe 55 wa Umoja wa Afrika kati ya mwezi Februari na Septemba mwaka jana. Mwishoni mwa mwaka jana, bara la Afrika liliripoti karibu kesi milioni 2.8 za COVID-19, asilimia 3 ya idadi yote ulimwenguni na zaidi ya vifo 65,000. Katika mataifa 38 yaliyokumbwa na wimbi la pili la maambukizi ya korona na ambako kulikuwa na masharti ya kudhibiti, utafiti umeonyesha kuwa kulikuwa na karibu nusu ya masharti machache yaliyokuwepo ikilinganishwa na mara ya kwanza. Na habari nyingine ni kwamba Wizara ya Mazingira ya Botswana imesema imegundua mizoga ya tembo 39 tangu Januari wakati ikifanya utafiti wa vifo vya tembo visivyo na maelezo nchini humo. Vifo vya hivi karibuni katika hifadhi ya Moremi imeongeza idadi ya tembo 330 waliokufa mwaka jana kati ya mwezi Mei na Juni katika ukanda wa Okavango Delta. Wizara hiyo imesema uchunguzi wake wa awali umegundua kwamba vijidudu vya anthrax na maambukizo mengine ndio sababu ya vifo vya tembo hao. Pia imesema uchunguzi zaidi unaendelea kuhusiana na uwindaji haramu. Mamia ya vifo mwaka jana vilitokana na aina ya sumu kwenye maji yaliyotuama. Sumu hiyo inayojulikana kama Cyanobacteria. Hata hivyo, Wizara ya Mazingira ya Botswana imesema uchunguzi wa kina wa anga na ardhini haukugundua kifo chochote cha wanyamapori wengine. Botswana ni ya tatu katika bara la Afrika kwa kuwa na idadi ya tembo inayoshuka. Na tangu kusitishwa kwa sera ya uhamiaji ya rais wa zamani Donald Trump hapa Marekani iliyokuwa ikihakikisha kuwa wahamiaji wanaojaribu kuingia Marekani wanabaki Mexico, maelfu ya wahamiaji hivi sasa wamefanikiwa kuingia nchini ili kuwasilisha maombi yao ya hifadhi. Wengine wengi tayari wamefika kwenye mpaka wakitarajia kuingia Marekani. Harrison Kamau anayesoma ripoti ya Celia Mendoza akiwa kwenye mji wa El Paso kwenye mpaka wa Marekani na Mexico.
Jose Raul Estrada Zabala ambaye anaishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Ciudad Juarez amekuwa akisubiri kwa muda kuingia hapa Marekani.
Nimekuwa nikisubiri majibu ya ombi langu nikiamini kuwa Mungu atanisaidia. Mimi ni mmoja wa watu ambao hawajawahi kujaribu kuingia Marekani kinyume cha sheria. Natamani kuingia Marekani na nipate kibali cha kufanya kazi.
Maombi ya Zabala pamoja na mamia ya wahamiaji wengine sasa yanashughulikiwa kwa njia tofauti baada ya utawala mpya wa Biden kuondoa sheria iliyokuwa imewekwa na utawala wa Trump ya wahamiaji kubaki Mexico.
It's an approach that recognizes the need.
Huu ni mfumo unaozingatia kushughulikia tatizo la uhamiaji kwa njia ya kina zaidi kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Ni mfumo tofauti kabisa.
Tangu Februari, zaidi ya watu 2,000 waliokuwa wamezuiliwa na programu iliyokuwepo sasa wameweza kuingia Marekani kulingana na takwimu zilizotolewa na shirika la kimataifa la uhamiaji IOM. Wakati huo huo, idadi ya wahamiaji wanaoingia kwa njia zisizo halali imeongezeka sana katika siku za karibuni kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani.
Mwezi Februari, idara ya usalama wa ndani pamoja na walinzi wa mipaka wanasema karibu wahamiaji 100,000 waliokuwa wakijaribu kuingia Marekani, wengi wao wakiwa watoto wasioandamana na watu wazima.
Numbers that I'm seeing right now are higher.
Idadi ya wahamiaji wakati huu ni kubwa zaidi ikilinganishwa na mwaka 2019 ama wakati mwingine wowote. Idadi hiyo inatia wasiwasi na hasa wakati huu wa janga la korona.
Hadi sasa utawala wa Biden umedumisha sheria maarufu kama Title 42 iliyobuniwa mwaka uliopita ikiwa ya dharura kwa lengo la kuzuia wahamiaji kuingia Marekani kutokana na janga la korona. Licha ya hatua hiyo, wakazi wa Laredo, Texas, ambako Henry Cuellar anawakilisha, wameshangazwa na idadi kubwa ya wahamiaji.
In our area, they released 10, I mean, they caught.
Kwenye eneo letu wamekamata watu 10,000 ndani ya kipindi cha siku 7. 2,500 miongoni mwao wamezuiliwa ndani ya siku 2, wakati idadi ikiendelea kuongezeka. Changamoto kubwa iliyoko kwenye mpaka ni upimaji wa wahamiaji wa COVID.
Maafisa wa ikulu ya Marekani wanasema kuwa mpaka umefungwa ili kuzuia idadi ya wahamiaji wanaohatarisha maisha yao wakijaribu kuingia Marekani na hasa watoto wadogo. Utawala wa Biden pia unalenga kuunganisha watoto na familia zao, shughuli ambayo ilikuwa imesitishwa na utawala wa Trump.
Now allow those people to actually have a legal way to arrive in the United States.
Sasa kuna nafasi kwa wahamiaji kuingia Marekani kwa njia halali kupitia program ya Central American Minors Program. Baada ya awamu ya kwanza ya kukagua maombi ya awali ya wahamiaji, hatua ya pili itakuwa ya kupokea maombi mapya. Programu hiyo inahakikisha kuwa wahamiaji wanaingia Marekani kwa njia salama na halali.
Sasa hivi kuna tofauti kubwa kwenye mipaka, kinyume na ilivyokuwa wakati wa utawala wa Trump ulioondoka. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na wabunge wa Marekani wanatathmini upya sheria za tangu jadi ambazo zinawapa marais wa nchi hii nguvu nyingi za kutangaza vita dhidi ya nchi za kigeni bila kulishirikisha bunge. Kama anavyoripoti mwandishi wa VOA Catherine Gibson, bunge huenda likajaribu kuchukua hatua tena sehemu ya majukumu hayo. BMJ Muridhi anatusimulia.
Kwa mara ya kwanza kwa takriban miongo miwili, idhini ya bunge la Marekani kwa wanajeshi wake kushiriki vita nchini Afghanistan na Iraq na kwingineko, ikiwa ni pamoja na Syria na Yemen, na hata Marekani kuamurisha kuuawa kwa jenerali wa Iran Qasem Soleimani, inaangaliwa upya.
Over 20 years.
Kwa zaidi ya miaka 20, tawala zote zimekuwa zikitafsiri mara kwa mara yaliyomo kwenye azimio hilo na kulitumia kushirikisha jeshi kwenye vita katika nchi mbalimbali, likilenga makundi ambayo yameendelea kuongezeka. Mchakato huu umeliondoa bunge kwenye jukumu lake muhimu la kufanya maamuzi kuhusu vita na amani.
Chini ya katiba ya Marekani, bunge lina nguvu au jukumu la kutangaza vita, lakini azimio la mwaka wa 2001 na 2002 la kutumia nguvu za kijeshi liliwapa marais nguvu nyingi mno za kufanya maamuzi ya kushiriki vita.
Presidents increasingly go it alone.
Marais hufanya maamuzi peke yao na kutoa maelezo machache tu kwa bunge kuhusu hatua za kijeshi. Marais na mawakili wao hutumia azimio hilo ambalo limekuwepo kwa miaka 20 kama sababu ya kuchukua hatua kama hizo. Iwapo hatutafanya lolote, basi tusishangazwe na matokeo yake.
Mjadala huu ulifufuliwa upya mapema mwezi huu kufuatia hali ya wasiwasi kati ya Marekani na Iran, ambapo White House iliashiria kwamba ina nia ya kushirikiana na bunge kulifanyia marekebisho azimio hilo. Rebecca Ingber ni mhadhiri wa chuo cha sheria cha Cardozo mjini New York.
They should include concrete consequences.
Ni sharti wawe na mikakati bora kama vile kusitisha ufadhili na kuwatahadharisha rais na maafisa wa serikali kuu kwamba kama vitendo vyao havitapata uungwaji mkono wa bunge, basi ufadhili huo utasitishwa.
Juhudi za awali za kubadilisha azimio hilo zilikumbana na upinzani kutoka kwa marais wa mirengo yote miwili, ikiwa ni pamoja na shutuma kutoka kwa Warepublican kwamba huenda zikawa kizingiti kwa Marekani kukabiliana vilivyo na vitisho vya kigaidi. Akiwa seneta, Biden aliunga mkono azimio pana la bunge kuwa na udhibiti wa nguvu za rais, na sasa kwa sababu yeye ni rais, kuna uwezekano kwamba huenda bunge likapata tena udhibiti wa moja ya majukumu yake muhimu zaidi.
There is a fundamental question of
Niliona kama swali muhimu kuhusu kuitikia mwito wa Wamarekani na kumwajibisha rais katika mapendekezo yake na ahadi anazozitoa.
Mswada wa kuyafanyia marekebisho maazimio hayo ya miongo miwili tayari umewasilishwa mbele ya baraza la Seneti na unasubiri kujadiliwa. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Ni sehemu yetu ya burudani. Kufuatia kufungwa kwa shughuli za kawaida kabla ya kuzuka kwa janga la virusi vya korona, wanamuziki wengi nchini Zimbabwe wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha kutokana na kuwa show zao nyingi pia zimefungwa. Hali hiyo imepelekea baadhi yao kuacha muziki na kuingia katika shughuli za kilimo. Nampisha mwenzangu Harrison Kamau kurejea tena hapa basi kutuarifu nini kinaendelea kuhusiana na taarifa hii.
Diana Samkange Nyazema ni mwanamuziki mashuhuri na aliyewahi kushinda tuzo wakati akifanya show zake nchini Zimbabwe pamoja na kwenye mataifa mengine ya Kiafrika. Sasa hivi Nyazema anapatikana kwenye shamba hili lililoko umbali wa takriban saa moja magharibi mwa mji mkuu wa Harare. Ameamua kuingilia shughuli za kilimo kutokana na kufungwa kwa shughuli za kawaida kufuatia janga la korona.
So music is going to be my first love.
Napenda sana mziki, lakini lazima nitafute riziki. Ndio maana niliingia kwenye ukulima. Kinanipa uhakikisho fulani katika maisha.
Nyazema mwenye umri wa miaka 32 anamiliki shamba akiwa na mume wake Calvin Nyazema. Kwa sasa wako kwenye mradi wa kuweka mabomba ya kunyunyizia maji pamoja na kufuga nyuki kwa ajili ya asali. Hata hivyo, serikali ya Zimbabwe inatambua matatizo wanayopitia wanamuziki kama yeye ambao hawajaweza kufanya shughuli za kimuziki tangu shughuli za kawaida zilipofungwa kutokana na janga.
We are working on more
Tunajitahidi kuona wanapata fedha za kukabiliana na makali ya maisha kwa sababu tumegundua kuwa misaada ya aina nyingine haitawasaidia sana. Serikali kupitia idara ya ubora wa kijamii imeendelea kuwasaidia Wazimbabwe wanaohitaji misaada.
Hata hivyo, wakosoaji wanasema kuwa serikali inahitaji kuongeza ruzuku ya dola 12 za Kimarekani inazotoa kwa familia zilizoathiriwa zaidi na janga. Wanasema kuwa fedha hizo hazitoshi kukidhi kununua chakula cha kutosha familia kwa mwezi mmoja.
So you've got to be resourceful for your own.
Ni lazima uwe mbunifu ili kupata lishe. Unaweza kusema mshirikiane na wanafamilia wengine ili kuongeza kipato kutokana na mchango wa kila mmoja.
Samkange Nyazema anaonekana kufuata ushauri huo wakati akipanga kuwekeza zaidi kwenye mifugo iwapo atapata msaada kutoka serikalini. Kwa sasa anatarajia kupata mazao mazuri kutoka kwenye ekari 20 alizopanda mahindi katika wiki kadhaa zijazo.
Haya, shukran sana Harrison Kamau kwa taarifa hiyo. Na kabla tujakamilisha matangazo yetu, basi hivi leo kwa mara ya kwanza kabisa Rais wa Marekani Joe Biden atazungumza na waandishi wa habari. Lakini habari nyingine ambayo tayari tumekwisha kukueleza ni kwamba kule nchini Tanzania bado kuna maombolezo ya kifo cha aliyekuwa rais wa taifa hilo John Pombe Magufuli, ambapo leo mwili wake umefikishwa katika kijiji chao kule Chato Geita, na wananchi wa eneo hilo wamepata nafasi ya kumwaga rasmi. Kesho anafikishwa katika nyumba yake ya milele, apumzike kwa amani. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na kusihi sana tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, lakini kule utakutana na taarifa nyingine za televisheni. Pia kuna Washington Bureau, tuna kipindi cha Maisha na Afya ambapo kuna taarifa nyingi zinazoelezea kuhusu masuala ya afya. Tuonane kesho katika matangazo ya Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu walioshiriki kuletea matangazo haya, naitwa Mary Mgawe. Shukran kwa nami.
We're bringing women's voices to the conversation, and more than that, we're building a community of inclusion and empowerment.
Here in Kinshasa, campaigns to raise awareness against the spread of coronavirus are common, but getting that information to people who have no access to water, electricity, or money can be a challenge.
We are here at Kalerwe Market in Uganda, Kampala, where in this whole market, women are crying out for their situations to change.
For women, it will be better for us.
I think a big thing for me is just being able to say that when these protests are happening, does it turn around into policy?
Our kids are raped every single day.
This movement got the government to listen. It really was powerful because it showed what is possible when men and women band together and say enough is enough.
It's not necessary anymore to climb on a car. I Can be in any place to cheer with the people.
منصات كثيرة وبهتف مع الناس.